Haya basi, sijui ustadha mwalimu wetu, amiri wetu Hassan, utakuja msilimishe huyu ama niendelee? Haya, ni aha, njoo hapa haraka haraka, fanya haraka, tung'ang'anie hizi thawabu. Njoo hapa haraka haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Haya, vua samaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani nimeingia na neema zinaingia. Hebu kakaangu nikuangalie vizuri. Uko tayari kujiunga na dini ya Uislamu kwa uamuzi wako kutoka rohoni bila kulazimishwa na mtu yeyote?
Niko tayari kujiunga kutoka rohoni bila kulazimishwa.
Asante sana. Mimi ninachokushauri kwa sasa ni kunyanyua tu kidole chako cha kulia juu, kisha uishike maiki kwa mkono wa kushoto tuweze kulifanya jambo muhimu. Ehe, namna hiyo uko sawa. Sasa maiki hiyo ielekeze kidogo mdomoni. Sasa tunaanza kwa maneno. Sema bismi lahi rahman rahim
Ni Lahi Rahman Rahim
ashhadu an la ilaha illa Allahu wa
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi.
Ndugu yangu, kwa maneno hayo tayari wewe sasa umejiunga na dini ya haki, dini ya Allah, dini ambayo iko na ridhaa ya Mwenyezi Mungu, dini peke yake ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia. Sasa maneno hayo uliyotamka tumetamka kwa lugha ya Kiarabu kwa faida yako na kwa faida wanaotusikiliza, wanataka kujua tumezungumza nini maneno hayo. Kwa hiyo tunayatoa katika lugha ya Kiarabu kuyaletea tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Asante sana. Sema hivi: nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi wangu
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye
hapana mola atasahau apasaye kuabudiwa kwa haki
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu,
Nakiri kwa moyo wangu,
natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako tukufu, dini ya Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako tukufu, dini ya Uislamu.
Kwa maneno haya ndugu yangu, tayari ushakuwa Muislamu.
Asante.
Siku moja wakati tunatembea maeneo, tumeingia katika vijiji vya Ukambani kule. Wakati tunafanya mhadhara, kuna bwana mmoja alikuwa anataka kusilimu kama wewe, lakini alikuwa anaogopa. Sasa tukamuuliza shida ni nini? Akasema, mimi ninachoogopa, nasikia Waislamu, mtu akitaka kuingia katika Uislamu huwa unapigwa na nazi 7 kichwani, zile coconut 7 kichwani. Tena anayekupiga nazi hizo ni mtu mwenye nguvu. Tukamwambia sisi ya imani hatuna. Uislamu maana yake ni kutamka maneno tu. Ndugu yangu, kwa maneno haya tayari ushakuwa Muislamu. Kilichobaki sasa 62:2 Isaia. Hapo ndio palipobaki. Leo namuona Samiri na kilemba chake hicho. Twende 2 Isaia.
62:2. Na mataifa wataiona haki yako,
Aha. Na mataifa wataiona haki yako, ndio.
na wafalme wote
Kisha viongozi wote
watauona utukufu wako,
washajua sasa kwamba umeingia katika dini tukufu, dini ya Kiislamu. Teremka na wewe nani mpe.
nawe utaitwa jina jipya.
Sasa kilichobaki ni kupata jina fresh, jina lenye maana, jina ambalo ukiitwa wewe mwenyewe unajisikia starehe, umeitwa jina zuri. Katika majina ya Kiislamu, labda ungependa kuitwa jina gani ndugu yangu?
Yusuf.
Yusuf. Wewe Samiri, 12:8 Qur'ani, haraka haraka kama sipotee.
12:8 Qur'ani, Suratu Yusuf 12:8 inasema, kumbuka waliposema ndugu zake,
Aha. Surati Yusuf aya yake ya 8. Ndiyo. Kumbuka waliposema ndugu zake nani?
hakika
Yusufu mpe. Umesikia jina hilo?
Ndio.
Kumbe hata Qur'ani inatambua kwamba uitwe nani?
Yesu.
Yusuf. Karibu sana katika dini ya haki, dini ya Kiislamu. Sasa Yusuf, utasimuna watu tunatangaziwa uadui hapo. Ni watu gani hao? Hebu ongea na maiki. Hebu niwasalimie mama zangu pale. Dada, mimi nawaona mko watatu.
kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Aha. Ndio. Mungu anasema kuna watu tunatangaziwa kwamba ni maadui zetu, na Mungu anawataja kwa kabila lao kwamba ni Mayahudi. Teremka.
na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
Kisha kuna watu ambao wanaabudu katika mapango, katika miti, wanaabudu vitu ambavyo si kweli. Hawa pia ni maadui zetu. Teremka.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Aha. Kuna watu ambao tuko karibu kwa urafiki na wao. Aha.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Mpe kaka huyu. Kuna watu ambao ni marafiki zetu. Mungu anasema marafiki zetu ni wakina nani?
Wale wanajiita Wakristo.
Wanaojiita Wakristo. Alafu bwana fundi wa kuzungumza, wewe Mungu sijui umemwelewa. Kuna watu wanajiita Wakristo. Yaani sio Mungu anawaita, wao wanajiita Wakristo. Hivi ndugu yangu, kwa kawaida, naam,
Na hapo ukumbuke unaweza kujiita Mkristo na wewe sio Mkristo.
yaani ni jina tu, matendo yake hailingani na Ukristo, si ni kweli?
Hawa ndio wanazungumziwa hapa.
Asante sana. Kumbe Muislamu na Mkristo sisi ni marafiki, si ni kweli? Kwa mujibu wa Qur'an. Si umeona hiyo? Sasa urafiki wetu hauwezi kuvunjwa na mtu yoyote. Ndio maana leo katika maisha, Muislamu akiwa na biashara Mkristo ananunua, na Mkristo akiwa na biashara Muislamu anafanyaje? Ananunua. Watoto wetu wanasoma pamoja mashuleni, biashara zetu tunafanya pamoja, kwa sababu Mungu kashasema kwamba Mkristo na Muislamu ni marafiki, si ni kweli? Hivi rafiki yako unaweza mzuru? Rafiki unaojua ni rafiki, unaweza mzuru ama kumpangia njama mbaya? Haiwezekani. Ndio maana tukakuita. Hebu maliza sasa. Ehe. Ndio.
Hayo ni kwa sababu
Hayo ni kwa sababu
miongoni
wako miongoni mwao katika Wakristo,
wanavyuoni na wachao Mungu,
wako miongoni mwao wanachuoni na wachao Mungu. Teremka.
na kwa sababu wao Wakristo
Na kwa sababu hawa Wakristo, Betri, maliza, mpe.
hawatakabari,
Unajua maana ya kutakabari ndugu yangu?
Tafakari na hiyo. Tafakari kwa fikira sasa.
Kutakabari maana yake ni kutokuwa na kiburi. Ndio maana nilivyokuita pale, kwa sababu asili ya Wakristo hawana kiburi. Nilivyokuita pale ukaja, kwa sababu hauna sifa ya kiburi katika moyo wako. Ndio nikakuita ukasema mimi nakuja, ukaja tukazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Wakristo asili yao hawana kiburi, na ukimwona mtu mwenye kiburi, huyo Ukristo haunasibiki na yeye, kwa sababu asili yenu hamna kiburi. Hebu mpe amalize, msikize maneno ya Mungu. Ehe.
wakiijua haki huifuata.
Wakijua haki mpe. Sasa shida yenu ni hapo tu. Mkishaijua haki kwamba hii ndiyo haki, Wakristo huwa mnaifata. Ndio maana ndugu yetu alikuwa katika dini hiyo dakika 15 zilizopita, lakini baada ya kuijua haki akasema sitorudi nyuma, tayari haki nimeijua, kinachobaki sasa ni kuifuata. Hii ndio asili ya watu wanaitwa Wakristo. Ndio maana sisi tunasema umoja wetu hauwezi vunjwa na mtu, tutaendelea kuishi pamoja, majirani kusaidiana. Kukiwa na tatizo, Muislamu amsaidie Mkristo, Muislamu akiwa na tatizo, Mkristo amsaidie Muislamu. Haya ni maisha ambayo Mungu mwenyewe ametupangia. Umeonaje Qur'ani vile ina maneno mazuri?
Naiona.
Umeona? Sasa maneno hayo unaweza pata kwa Biblia kweli?
Tusemeni ukweli. Yaani Mungu aseme maneno hayo kwa Biblia, unaweza kupata? Kuna mahali kwa Biblia Mungu anasema Waislamu na Wakristo ni marafiki?
Siyaona.
Hujaona na hutaona kwa sababu haijaandikwa. Lakini Qur'ani inatutambua. Ndio maana tunasema Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Waislamu mkono juu. Waislamu katika Uislamu unasemaje kaka? Ili ni picha walimu. Yaani Waislamu, hivyo Waislamu wangapi wanampokea huyu kaka akiingia katika Uislamu? Nyosha mkono. Si unaona basi? Hao wote wanakupokea. Uingie katika dini ya Mwenyezi Mungu leo, uanze kumsujudia Mungu kwa mara ya kwanza tangia umeumbwa na Allah. Kwa sababu wewe, mimi najua kumuomba Mungu unajua, lakini tatizo la kumwabudu Mungu na kumsujudia tangia Allah amekuumba hujawahi. Sasa leo hiyo siku yako ya kwanza, na miaka inakwenda ndugu yangu, si unaona uko na ndevu nyeupe kama mimi? Baada ya ndevu nyeupe kinachokuja nini?
Fimbo. Wewe fimbo hivi.
Ukishapewa fimbo mwisho wake inakuwa nini?
Hivyo.
Hata hiyo fimbo unaweza kosa kupata. Sasa kuliepuka hilo, leo umeshajua haki kwamba hii ndio haki, mbona usipate? Hiari yako. Kama ndugu yetu vile unamuona sasa hivi ameng'ara hapa, sura inapendeza, kofia mpya. Yaani sasa hivi ukimuona utasema tayari ni shekhe, kwa sababu Uislamu ni nuru.
Swali hapo.
Naam,
Kuna shida gani ya kuwa Ukristo?
kuwa kwa Ukristo.
Yaani niame Ukristo niingie Uislamu.
Sisi tunachojua kwamba Ukristo ni dini, hiyo hatuna shida, lakini si ya Mungu.
Ni ya nani?
Mwenye hiyo dini sasa hatujaambiwa. Wewe unamjua? Hebu mpe huyo kaka, anasema ana hamu ya maiki.
Ukristo.
Aya, ehe.
Okay, mimi ningependa kusema kabisa.
Kwanza tusalimiane. Ukiingia kwa nyumba usiende bedroom.
Safi.
Wewe unatulia pale, ukaribishwe, kama kuna kikombe cha chai upatiwe, kama kuna kamandazi upatiwe, ndio uanze mambo mengine.
Safi.
Lakini umeingia tu moja kwa moja bedroom, hatari sana. Wanakuita nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Ndiyo bana. Emmanuel mimi ni Muislamu. Na wewe
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Mimi nikisema Muislamu namaanisha mtu.
Yeah.
Na wewe ukisema Mkristo si unamaanisha mtu?
Namaanisha mtu ambaye anamfuata Kristo.
Asi maana yake hiyo.
Ni maana yake.
Yaani mimi mfano
Yes.
Qur'ani wewe sura 40 yake 40 mfano tu.
40
Mfano tu. Leo wewe vizi hapo hujaweka vizuri. Kule
40 40.
Qur'ani ndio.
Afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Hebu mpe kwanza maiki. Hiyo ni Qur'ani. Na sikulazimishi uamini, lakini nataka utuyafuatilie maneno.
Yeah.
Mungu anasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Yes.
Kwa mujibu wa aya ya Qur'ani, hapo wanazungumzia watu wangapi?
Anazungumzia watu wote.
Hebu rudia tena. Rudia tena. Hiyo ndio Qur'ani.
Afanyaye ubaya,
Afanyaye, mpe. Afanyaye ni wote ama ni mmoja?
Ni mmoja.
Ni mmoja.
Yeah.
Hebu mpe sasa aendelee. Teremka.
afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume
Ndio. Maliza. Na afanyaye wema mpe. Akiwa mwanamume ni wengi ama mmoja?
Mmoja.
Mmoja. Mpe sasa aendelee.
au mwanamke,
Au mwanamke.
naye ni Muislamu,
Mpe. Akizungumziwa Muislamu ni wengi ama mmoja?
Mmoja.
Mmoja. Ndio maana mimi nikasema mimi ni Muislamu na wewe ni wewe.
Islam. Mkristo.
Mimi najua unasema ni Mkristo kwa sababu ni mtu, si ni kweli?
Hapana, watu Petro wa kwanza 4:16.
Wewe sio mtu. Tutaenda, mimi maandiko ni mtaalamu, usiwe na shida.
Hapana, watusomee hiyo kwanza tuendelee.
Kuna vitu mimi nataka kuelewa kwako.
Yes.
Mimi nasema akitajwa Muislamu bi maana ni mtu, si ni kweli?
Aha. Ya. Ndio kabisa.
Na akitajwa Mkristo si ni mtu?
Pia ni mtu.
Hapo kuna haja ya andiko?
Sawa, ni sawa. Tumesawazisha hiyo, hakuna haja.
Mpe sasa amalize. Yaani mimi sina tabu na wewe, taratibu tu.
naye ni Muislamu.
Mpe sasa, naye ni Muislamu, si ni mtu?
Muislamu. Ndio.
Asante sana.
Yeah.
Sasa mimi ni Muislamu mtu.
Hao nawaona ni Waislamu watu, lakini wako na dini yao hawa. Hiyo dini yao haimhusu mtu wala watu. Dini yao inaitwaje hawa?
Dini ya hawa.
Ya wengi sasa.
Dini yao inaitwa Uislamu.
Dini sasa inaitwa Sasa uko vizuri.
Uislamu.
Hebu 5:3 Qur'an. Wewe unajibu vizuri.
5:3 Qur'ani.
Anasema hawa kwa sababu ni wengi wako na dini yao. Hii dini yao sasa inaitwa Uislamu. Uko sahihi, teremka.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, ndio
na kukutimizieni neema yangu.
Tena Mungu anasema ameitimiza neema yake, teremka.
Na nimekupendeleeni.
Mungu anasema ametoa upendeleo.
Uislamu. Uislamu uwe dini yenu.
Mpe sasa yale maneno uliyojibu ulikuwa sahihi, Kwamba kumbe Uislamu ndio nini?
Ndio. Ndio dini yenu kabisa.
Asante sana Karibu kwa Uislamu.
Siwezi kabisa, kwa sababu nina dini ambayo ni Kristo.
Huwezi Kwa nini? Asante sana.
Ndio
Mimi leo nataka kupata faida Tena faida hii tangia nimeanza mihadhara sijawahi pata kwa mtu yoyote.
kabisa kabisa.
Wacha niipate leo hapa Jenga kupitia kwako, ututhibitishie Ukristo ni dini.
Ya sawa sawa.
Ndio.
Wanisomee kwanza Qurani 3:99.
Kumbe jibu lako unalitafuta katika kitabu gani?
Hapana.
Sio hapana.
Ehe.
Mimi nilikuwa nataka ushahidi na sijakataa ushahidi wa Qur'ani.
Sawa sawa. Ehe.
Sasa baada ya kukuuliza, mimi ni Muislamu na wewe ni Mkristo, baada ya kutaka kujua dini yako usahihi wake, ukasema kinachonifanya mimi niwe Mkristo usahihi wake ni kitabu gani?
Ehe. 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 Sasa wacha nisahihishe.
Aha.
Kwanza unajua nakutajia Qurani kwanza kabla sijakutajia Biblia, kwa sababu Biblia ndio ilitangulia, ndio Qurani ikaja.
Sasa huko usiende.
Sasa ehe,
Ngoja ngoja ngoja. Kwamba Biblia ndio imetangulia Qur'an.
kabisa.
Huko usiende na sitaki tuingie huko. Kwa sababu kuna walimu wataalamu wa hizo nyanja na utathibitisha hapa.
Sawa. Ya. Naweza
Swali langu mimi ni kwamba nimesema mimi ni Muislamu mtu na dini yetu sisi ni Uislamu.
Ehe. Ehe. Kabisa.
Na wewe ukasema Ukristo ndio dini yenu.
Ehe.
Nikataka ushahidi ukatoa katika Qur'ani. Si kweli?
Sawa, wacha nitoe.
Ndio nikasema kumbe jibu lake la kuthibitisha kwamba Ukristo ni dini yako unaipata kwa kitabu gani?
Ehe. Sawa, kwa Qurani.
Mpe sasa. Sasa hicho ndio kitabu cha Mungu.
Sawa.
We, kitabu cha Mungu lazima kikusaidie.
Sema, enyi mliopewa kitabu,
Ndio. Mungu anasema, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini Aha.
kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Na mpe sasa. Aha.
Sasa basi tumepata kwamba Qurani inakubali kwamba dini ni njia.
Naam. Hiyo ni tafsiri.
Si ndio? Ni tafsiri.
Hebu subiri.
Ehe.
Ukitaja neno dini, hili ni neno la Kiarabu.
Yaha. Ya, inayomaanisha njia.
Sio maana yake moja.
Maana yake ni njia. Ehe.
Wewe hebu Qur'ani sura ya 11 aya yake 69. Ukijua maana ya njia peke yake huna bahati. Sasa hebu subiri.
11:66
Hivi ukisikia neno mto, ukiwa unajua kwamba mto ni mahali panapopita maji peke yake, utashindwa kuelewa. Kuna siku utakuwa kitandani, mtu atakuletea kitu kinaitwa mto, utashindwa, hey, tena huu ni mto na huu wa maji tena ni mto. Sasa ukizoea neno njia peke yake, sasa leo nakupitisha katika maeneo mengine ukose pa kukanyaga. Twende wewe. Ehe.
inasema, basi ilipofika amri yetu
Ehe. Qur'ani sura ya 11 yake 69.
69, na wajumbe wetu malaika kwa sura ya za kibinadamu walimwendea Ibrahimu kwa bishara, habari njema, kuwatazana kujukuu na mengine, na wakasema
Na asante. Aha. Na teremka. Na wakasema wajumbe wa Allah, mpe kwanza.
assalamu alaikum.
Umesikia vitu hivyo?
Ndio.
Sasa neno Islam ni katika majina 99 ya Allah.
Ehe.
Kuna jina la Allah anaitwa Assalam. Jina la sita anaitwa Assalam.
Okay, swali.
Subiri. Hiyo inatoa faida ili siku nyingine mimi nakupa muda, usiwe na shida.
Wewe haunipi muda, haunipi muda. Hapana. Wewe ehe.
Wewe si unaenda 14:6 Yohana, mimi sitafika huko.
Sasa si huko ndo ninaenda.
Utafika huko na mimi nitafika.
Twende.
Hakuna mahali ingine unaenda.
Wacha nimalize. Umesema Kwa nini mimi ni Mkristo? Hautaki kwa nini ni justify?
Tunaenda vizuri. Nakuambia hivi.
So wacha nimalize, alafu wewe uendelee.
Umefika neno njia.
Unajua unataka kuniconfuse.
Umefika neno njia. Sikukonfuse.
So just give me time. I give you my yenye nataka kusema. So Qurani imekubali dini ni njia. Kweli unakuuliza swali, dini ni njia, maana ya dini ni njia. Kuna maana ya dini inamaanisha njia. Swali tu, jibu ndio au la.
Jibu lake ni ndio.
Very good.
Hebu subiri sasa.
Haya sasa, wacha mimi ndio nimekuuliza.
Hebu subiri. Si nimekujibu ndio. Wacha nijitetee.
Mimi ndio nimekuuliza.
Naomba nijitetee.
Mimi umenipa.
Usiwe na shida. Usiwe na shida.
Mimi ndio najitetea.
Mimi ndio
Wewe unajiteteaje kwa nafasi yangu?
wewe huna nafasi. Wewe unajua neno dini kwamba maana yake ni moja. Na mimi ndio nakwambia neno dini maana yake ni njia ya kwanza.
Very good.
Kuna neno dini maana yake ya pili. Dini imetoka na neno dini la Kiislamu imetoka na neno assalam katika majina ya Allah. Jina la sita ya Allah ni assalam.
Lakini yes.
Maana ya neno assalam maana yake ni mtoaji wa amani.
Yeah.
Ndio ikatoka neno Islam.
Lakini sasa hatuko huko.
Subiri.
Tuko kwa dini ambayo ni njia. Kwa sasa.
Wewe si unaenda 3:10, mimi nakukubali.
Kwa sasa.
Utaenda 14:6 na mimi nitakufikia.
Sasa kwa nini unaogopa? Unaogopa kwa nini siende huko?
Hebu nenda basi.
Sawa.
Nenda 14:6.
Wacha kwanza niongee.
Utaenda wapi pengine?
Naongea alafu kisha tuende pale.
Sawa, twende.
Qurani imesema dini ni njia.
Naam.
Hata katika kitabu cha Ayubu pia anakubali dini ni njia.
Kabisa.
So njia ya kweli ni gani? Sawa sawa, 14:6.
Naam. 14:6. Si nikwambia nitakufukia huko.
14:6 Yohana anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Huko najua naenda huko. Naam. Kweli? Ndio. Ila mpe ajitetee hapo sasa.
So Yesu anasema yeye ndiyo njia ambayo ni dini ya kweli na ya uzima.
Ndio. Asante sana.
Hakuna dini nyingine ya kweli na ya uzima kando na Yesu.
Sasa kabla sijalifanyia upasuaji hilo andiko.
Twende kazi.
Kwa hiyo kumbe neno dini maana yake ni asante sana.
Njia ya ndiyo njia
Kumbe Yesu ndiyo nini? Kwa hiyo dini yako inaitwaje?
inaitwa Kristo.
Dini yako inaitwa Kristo.
Kristo.
Hebu sema ukurasa wa 182 hapo hapo, kisha nimfukie katika hilo andiko.
Ukurasa wa 182.
Maneno hapo tu wewe.
Ukurasa wa 182.
Kabisa. Neno hili ni 182, maneno mafupi hapo chini.
182.
Neno hili Kristo. Samueli wa pili
Samueli wa pili ngapi?
ukurasa wa 182. 282.
282.
Twende haya maeneo.
282.
Twende wewe. Yani neno hili Masihi kwa lugha ya Kiebrania
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
moja, mbili, asante. Maliza. Ndio. Aha.
Kwa
Neno hili kwa Kiyunani
Kiyunani ni Kristo.
mpe. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia mfalme anaitwa nani?
Mfalme anaitwa Masihi.
Maana yake Kristo.
Kristo kabisa.
Kwa hiyo subiri.
Tena ni mfalme wa falme.
Kwa hiyo ukimwona mfalme unaweza kuwa ndio dini yako.
Sio huyu mfalme.
Ni nani?
Mfalme ambaye, hebu soma 7:14.
Soma hiyo 7:14.
Isaya.
Twende Isaya. Yaani wewe ukikimbia mimi nakurudisha hapo. Twende Isaya.
7:14 Isaya
Wewe mimi nilijua unaenda 14:6 nakuja kivingine huko.
7:14 inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndio. Aha. Asante.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli.
Na aha. Ndio. Aha.
Naye atamwita jina lake Emanueli.
Ndio. Yaani
Siagi na asali atakula wakati ajuapo.
ndio. Anasema sio hiyo.
Kuna andiko inasema, nimesahau lakini iko
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
hiyo sasa.
Sasa usituulize, si ndo walimu. 6:9 Isaia.
9:6.
Huko nao usiingie.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Aha. Asante. Asante. Aha. Asante. 1, 3, 4. Mpe ajitetee.
So huyu ambaye anazaliwa, ambaye ni mfalme, Wa amani, ambaye ni mfalme, ako juu ya wafalme wote, na yeye ndiye, hakuna mfalme mwingine kama yeye.
Naam. Ndio. Na ni nani huyo?
Ndio maana tunasema
Acha kufunga funga mambo.
ni Yesu kabisa.
Ni Yesu Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hilo, mimi naomba niwaachie watu wengine.
Walete.
Mimi narudi 14:6 mahali ulianzia. Rudia hiyo. Hiyo sio Yesu na hajataja.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Asante.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila Mpe sasa. Yesu ndiyo nani?
Yesu ndiye njia kabisa.
Kwa hiyo Yesu ndiyo dini yako Asante sana.
Ya.
Kwa mujibu wa andiko hilo, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yes.
Sasa nisikize vizuri.
Twende kazi.
Andiko hilo wewe hulijui.
Mimi nalijua, wewe ndio wewe.
Wewe hulijui kwa sababu gani? Yesu anatumia neno ndimi katika andiko moja mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja. Kuwa makini. Kisha anatumia neno kweli katika andiko hilo moja mara ngapi?
Mara moja.
Ndio nakwambia hulijui. Kisha anatumia neno mimi katika andiko hilo mara ngapi? Kisha akazungumza neno uzima katika andiko moja mara ngapi?
Mara moja.
Kisha neno njia akalirudia mara ngapi?
Mbili.
Rudia tena andiko nikutie chuoni.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. Yesu akamwambia, Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila Mpe. Sasa neno kweli limetumika mara moja. Neno uzima limetumika mara moja. Neno njia limetumika mara mbili. Neno ndimi limetumika mara moja. Sasa nataka utueleze, Yesu akisema ndimi anamaanisha nini?
Anamaanisha yeye.
Andiko
Soma hapo.
Soma wewe, unanipima nini? Soma hiyo.
Inasema 6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
6 inasemaje? Ndio.
Yaani Yesu ndiye njia.
Yesu ndio Akisema neno kweli anamaanisha nini?
njia. Anamaanisha yeye.
Andiko 17:17 msomee.
17:17.
Yaani mimi nakuwekea vipengele ambavyo utaruka wewe. Neno kweli maana yake ni
17:17. Inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
ndio, na Asante sana. Akisema kweli, kumbe ni nini?
Kumbe ni neno.
Neno lake. Akisema neno njia.
Sasa wacha tuulize Biblia.
Usiulize Biblia.
Kwani tunauliza nani?
Hebu subiri. Sijakuuliza bado na baada ya kuzungumza nikasema Yesu amezungumza kweli mara moja Akazungumza neno uzima mara moja, kisha akarudia neno mimi mara mbili, kisha akazungumzia neno njia mara ngapi?
Tuna Very good. Kabisa. Wewe sema, wewe ndio unasema.
Ndio andiko hilo ndio nakwambia ulijui. Njia imezungumzwa mara ngapi?
Sawa, ni mbili.
Mara mbili. Sasa tueleze, akisema mimi ndimi njia, sana subiri, anamaanisha sisi tumkanyage tupite tukielekea kwa Mungu ama ana maana gani?
Anasema, anamaanisha tumfuate.
Andiko andiko linalosema tumfuate ndiyo njia. Andiko gani? Toto. Hebu 14:12 Yohana wewe.
Rudia swali.
Hebu mpe 12:14 Yohana.
12:14.
14 Yohana.
12:14.
Marko.
Marko. Inasema
Yaani wewe ulikuwa hunijui naenda wapi? Ulikuwa unaona rahisi tu.
12 14.
Nilijua utatulia. Twende wewe.
12:14 inasema
Marko.
Marko. Hata walipofika walimwambia,
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu,
Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli.
Mpe. Huyo anaitwa mwalimu hapo nani?
Yesu.
Kumbe Yesu ni mtu wa kweli, si ni kweli?
Kabisa.
Mpe sasa.
Wala hujali cheo cha mtu.
Mpe tena. Kumbe Yesu hata ukiwa gavana Yesu hakujali, si ni kweli?
Ndio.
Mpe amalize, itikia tu. Baadaye usikatae kwa mbele.
Kwa maana hutazami sura za watu,
Kwa maana yani hata huzitazami sura za watu, ndio,
lakini katika kweli, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
lakini katika kweli, ndio, Mpe. Kumbe Yesu ni mwalimu, anaifundisha njia ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu
Hii njia ya Mungu inaitwaje?
inaitwa Kristo.
Andiko. Hey, hiyo njia ya Mungu Yesu anayowafundisha watu inaitwa, yaani Yesu ndio Kristo, kisha anafundisha Kristo kwamba ndio njia ya Mungu.
Yesu Kristo. Yeah. Anasema watu wamfuate, maana hakuna njia ingine ya kwenda mbinguni ila
Ndio katika kweli anaifundisha njia ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Hii njia ya Mungu anaifundisha inaitwaje?
Kristo.
Andiko.
14:6 Yohana.
Angalia sasa, hebu mpe huyo njia ya Mungu aliyozungumza Yesu ni Qur'ani sura ya 6 aya 166. Hebu msikize Mungu anasema 166.
626
Wewe ulikuwa hujui, tunaenda ndio.
inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Asante. Aha.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu iliyofanyaje? Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo Yesu anaposema mimi ndi, subiri tena maiki.
Okay, swali.
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wanafunzi walipata tabu, lakini katika Marko ile 14:12 akamwambia mwalimu, wewe mtu wa kweli, na sisi twajua kwamba waifundisha njia ya Mungu. Hii njia ya Mungu Biblia haijataja. Mtume Muhammad baada ya kuja sasa akasema msiwe na shida, njia inayozungumzwa ndio dini hii ya Kiislamu. Subiri hapo hapo, umesikia vitu hivyo? Andiko kalifanyie kazi, siku nyingine ukuje vingine. Mpe maiki. Swali lingine,
Swali kwa hilo andiko ambalo ametoa.
twende kwa walimu hapa wananingoja.
Sawa sawa. Na swali ya mwisho.
Swali ya mwisho. Haya, twende.
Kwa hilo andiko ambalo amelitoa ya kwamba dini hii ya Uislamu ni njia ya Mola wako iliyonyooka. Soma kwa Kiarabu itoke jina dini ndani.
Yaani unataka jina dini?
Ya.
Na subiri,
Kwa hilo andiko soma moja moja moja, ukitafsiri kwa Kiswahili toe ndani jina ya dini.
tuweke ahadi. Waislamu tunaweka ahadi, tunaweka ahadi. Subiri hapo hapo. Hilo mimi nalisoma kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu tumeweka ahadi, na wewe swali lako utaliuliza kwa lugha ya Kiarabu, usichukue maoni. Subiri, kwa sababu tumesoma tafsiri, si kweli? Kwa imani yako tafsiri haijataja neno nini?
Sio imani yangu.
Ehe, hujui Kiarabu.
Mimi sijui Kiarabu, lakini hapo hebu isome tu kwa Kiarabu.
Sasa sisi tunasema wewe si unajua Kiarabu, unasema ukijui. Mimi nataka nisome kwa Kiarabu kwa manufaa ya watu wote.
Sawa sawa.
Sharti langu, subiri, kwa sababu tafsiri haijataja neno dini, na wewe swali lako uliulize kwa lugha ya Kiarabu ili twende katika Kiarabu. Uko tayari kwa hilo?
Mimi nimekuambia hivi.
Mimi na mimi nakubali, sikupi masharti kwa sababu neno dini unasema halijatajwa.
Unajua unanipea masharti kwa swali lako. Unanipa, haijatajwa neno kwa hilo andiko.
Ehe, ili nisome lisitajwe, nitasoma kwa lugha ya Kiarabu, kisha na wewe swali lako uulize kwa lugha ya Kiarabu.
Ndio. Kwa nini unanipa masharti?
Mbona wewe unanipa masharti wakati tafsiri iko hapo? Imetamkwa neno dini.
Siasome.
Imetamkwa neno dini.
Hebu wacha nimpe mic.
Wewe una swali. Hebu mpe kaka mwisho.
Hapana, usimpe.
Ulize swali, walimu wanataka kujibu swali.
Kwa nini unatoroka?
Mimi sikutoroka, yani wewe nikutoroke mimi. Hii umri niko nao.
Sasa mimi nimesema asome hilo andiko kwa Kiarabu akitafsiri, alafu itoke ndani neno dini.
Kwa lugha ya Kiarabu. Si nimekubali. Kisha ndio nasema baada ya kusoma kwa lugha ya Kiarabu tukubaliane.
Yaha.
Na wewe kwa sababu hujakubali kwamba ile neno dini halipo, swali lako utakuja kulijenga kwa Kiarabu.
Alipo.
Kubali hilo na mimi nikubali. Sio ehe
Sasa mimi nataka wewe usome hiyo andiko alafu ukitafsiri.
kwa Kiarabu. Kisha baada tafsiri hiyo imetoka ya Kiswahili. Sasa unataka tafsiri gani?
Kwa nini mnakataa?
Ikiwa tasoma kwa Kiarabu
Unajua hiyo mnajua kuna venye umeifix.
sio kuifi.
Ndio maana inaleta neno dini.
Kwani
Lakini haina neno dini, haina ndani dini.
neno dini hapo haina neno. Nasema hivi, hiyo si tatizo. Mimi naruhusu kwa lugha ya Kiarabu,
Sasa muisomwe alafu itoke ndani neno dini.
kisha baadaye na wewe uulize swali kwa lugha ya Kiarabu, sio?
Hapana.
Basi na mimi hapana.
Sasa kwa nini unanipa masharti?
Sasa wewe unanitega mimi na mimi ni mwalimu.
Kwa nini unanipa masharti?
Wewe lazima na wewe nikupe masharti kwa sababu na wewe ulinipa masharti ya kusoma Kiarabu. Hebu mpe mtu mwingine maiki kama huna swali.
Mimi swali dogo. Kwa nini swali dogo unatoroka?
Walimu wanataka kuramba.
Unatoroka swali dogo.
Mpe mtu mwingine. Wewe nikutoroke mimi.
Sasa tufanye hivi.
Uko na swali lingine?
Tuweke mada alafu
Uko na swali la kuuliza?
sawa, acha niulize swali ya mwisho.
Wewe nenda kwa swali.
Nataka swali ya mwisho.
Wewe nenda mwisho.
Juzi mmekuwa na mmefunga Ramadhani.
Juzi tumefunga Bwana, kwanza nikusaidie.
Ambayo ni suna ya Nabii Muhammad. Twende kazi.
Sisi hatujafunga Ramadhani. Ramadhani haifungwi.
Inafanya.
Tumefunga saumu.
Saumu.
Na saumu hii iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yeah.
Usiseme tumefunga Ramadhani. Tutaifungaje Ramadhani?
Sawa.
Twende.
Aya, swali langu, wapi katika Qur'ani Nabii Muhammad alifunga saumu hata siku moja?
Ndio. Naam. Aya, Salim Ngugi. Yaani hili swali halina kichwa wala miguu, kwa sababu ni mtaalamu. Haya bana.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samir, soma 626 kwa Kiarabu.
626.
Kwa Kiarabu.
Wa hadha siratu rabbik mustaqima.
Mpe maiki kwanza. Si wewe umesema tusome kwa Kiarabu, tumesoma. Ndio hiyo.
So mimi nilikuwa nataka asome akitafsiri.
Naam. Sasa ngoja kidogo. Atatafsiri na imetafsiriwa na aliyetafsiri ni msomi kutuliko.
Anaweza kuwa
Ndio umesikia neno sirata. Ile sirata mustakima ni njia ambayo ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa Kiarabu njia ni dini.
Rudia tena kwa Kiarabu. Bwana nyinyi sijawaelewa. Rudia kwa Kiarabu asikie vizuri.
Sirat ni njia.
Sirat ni njia.
Naye amesema njia ni dini.
Wewe si ndio umetolea 3:99 Qur'ani. Rudia kwa Kiarabu hapo.
Wa hadha siratu rabbika.
Sikiza, hii ndio njia ya Mola wako, maanake ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Mpe microphone wewe. Wewe utatufunza Kiarabu hujui alifu, hujui.
Hakuna neno dini hapo, hakuna dini, hakuna neno dini.
Basi mpe tusomee wewe kwa Kiarabu. Sisi katika Kiarabu iko. Labda wewe tusomee kwa Kiarabu uliosoma. Wewe hujasoma alif ba ta tha, alafu tufunze Kiarabu.
Salim, si amesema njia ni dini?
Naam.
Na si ndio njia imetoka. Sasa tena
Ndio namshangaa huyu. Qur'ani 3:19, piga kwa Kiarabu. Yaani wewe unakuja kutufunza Kiarabu ambao sisi tunafunzwa madrasa.
3:19 inasema
Yaani huyu ni kama uende kwa Wakikuyu uwafunze Kikuyu na wewe ni kabila ingine na uambie hawajui Kikuyu na wanasoma Kikuyu. Tulia. Wewe mwalimu wake 3:19 Qur'ani.
3:19 bila shaka inna dina
Apiga kwa Kiarabu. Sikiza vizuri tena, imetajwa vizuri. Inda Allahi
inda Allahi alislam.
Mpe microphone. Imetajwa haijatajwa? Hebu hapo nipate nini waves vizuri. Imetajwa haijatajwa?
Imetajwa kwa hii imetajwa, lakini kwa ile ambayo yule wa kwanza alitoa ndio maana alitoroka.
Hakuna huyu hawezi toroka, ndio mwalimu.
Haikuwepo.
Huyu ndio mwalimu wa Kiarabu.
Haikuwepo, alitoroka.
Imetaja sirat na umeambiwa na wewe mwenyewe umetuambia sirat ni dini. Sasa mimi huyu akili una 1 2
Hapana, ilisema dini, ilikuwa inasema dini ambayo ni njia ya Mola wako. So nilikuwa nataka kwa Kiarabu itoe jina dini.
imetoa sirat. Sirat ni dini. Sasa labda wewe uende katika chuo ya Kiarabu usome.
Aya, na swali hii amesoma hii, hebu rudia yenye umesoma.
Sasa baba, halafu nirudi kwa swali yako.
Inna dina inda Allahi alislam.
Mpe microphone
So hii imetaja, lakini ile imetaja tofauti, ambayo unajaribu kuchukua hii kufix kwa ile
kabisa. Wewe hujajua utaalamu wa Kiarabu, enda usome Kiarabu. Kiarabu neno moja inaweza maanisha maneno mawili. Ngoja kwanza wewe mpe aongee na mic. Wewe sasa soma Kiarabu wewe.
kidogo.
Umesoma aje? Alfabetiko zake hebu nitajie. Alfabetiko za Kiarabu hebu nitajie. Alif.
Aya, hapana,
Si unaona wewe unakuja kudanganya watu mchana. Ati ulisoma. Kumbe Wakristo waongo unadanganya.
hakuna uongo ndani.
Kwa nini una uongo wewe? 1 1 1 1, Malaki 1:14.
Malaki 1:14.
Unakuja kudanganya. Yaani unataka kupatia Wakristo sifa mbaya ya uongo. Wewe unaniambia umesoma Kiarabu. Hauwezi kusoma Kiarabu kama hujui alfabetiko za Kiarabu. Ni sawasawa hauwezi kusoma Kizungu kama haujasoma ABCD. Hauwezi. Tusidanganyane. Lugha yote ina mwanzo wake. Wewe Mkristo unakuja kudanganya, na hii ni sifa mbaya unataka kuonyesha Wakristo waongo. Usifanye hivyo tena. 1:14 Malaki.
1:14 inasema, lakini na alaaniwe
1:14. Sikiza, Biblia
Lakini na alaaniwe
Lakini na alaaniwe mtu mwenye.
mtu mwenye kudanganya.
Wewe acha kuuongo. Biblia inasema ulaaniwe kwa sababu umekuja nimesoma Kiarabu, alfabeti kwa hujui hata mbili. Yaani ni mtu akuje, mimi nasoma Kizungu, mwambie nifanyie alfabetiko za Kizungu, ati ajui ABCD. Ajui, na anakuambia yeye amesoma Kizungu. Ulisomea wapi bila kujua hiyo? Lazima kwanza ujue hiyo. Tulia hapa tukujibu swali yako. Anauliza swali. Tena swali yake nyepesi sana. Anauliza, je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga? Kwanza sisi tunafunga namna alivyotuonyesha, kwa sababu yeye ndiye amepewa Qur'an. Qur'ani 2:183.
283 inasema, ya enyi mliamini,
Enyi mliamini. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yeye ndio anaambiwa, yeye ndiye anakuwa wa kwanza anaamini, ndio sisi tunaamini. So katika Qur'ani haitajwi ati jina ati Abdul alifunga huyu alifunga. Enyi mlioamini, maana yake Waislamu.
enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
Sikiza, kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu, waliokuwa kabla yetu walifunga na sisi tunafunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwalimu wetu, ndiye akaonyesha maswahaba namna ya kufunga. Malizia,
ili mpate kufaulu.
ili mpate kufaulu. Mtume ndiye anateremshiwa Qur'ani kwanza, anatuonyesha, ndio sisi tunafuata. Mtume ukisoma katika hadithi zote namna alikuwa anafunga, imeelezewa kila kitu, na yeye ndiye ametufunza mambo yote ya kufunga mpaka kula suhur. Asubuhi kabla hujafunga unakula suhur ndio unafunga, kwa sababu saumu yetu sio sawa sawa na saumu za wengine. Unaona, saumu yetu special, unafunga. Hii iko katika Qur'an na mtume anafuata yale aliyoteremshiwa katika Qur'an. Mpe maji.
Nimekuuliza hivi swali rahisi, uniambie andiko ndani ya Qur'an, kwa sababu ni sunna ya Nabii Muhammad, wapi alifunga?
Kidogo labda wewe ndio ulisoma shule ya kawaida wewe. Ngoja kwanza usichukue mic, mpe huyu. Sitaki mwingine achukue. Kaka, ulisoma shule ya kawaida wewe? Ngoja kwanza, ulisoma?
Mimi nimekuuliza hivi boss.
Swali yako kaka, venye unauliza ni sawa nikuulize. Tulia, nataka na wewe utanijibu hivyo. Wapi imeandikwa katika Biblia Yesu? Si wewe unamtambua Yesu wewe?
Ndio.
Wapi imeandikwa katika Biblia Yesu alikuwa Mkristo?
Yesu ndiye Kristo.
Kumbe sio Mkristo?
Yesu ndiye Kristo.
Kumbe sio Mkristo?
Ai. Yesu ndiye Kristo, ndiye Kristo. Sisi tunamfuata yeye akiwa Kristo.
Sio Mkristo? Nimeuliza Mkristo ama Kristo?
Yesu ni Kristo.
Sio dini yake ni gani?
Yesu ndiye Kristo.
Dini yake
Boss. Yeye ndiye dini ambaye ni Kristo.
ni gani?
Wacha nikuulize, kuna dini Uislamu, dini yake ni nini?
Uislamu sio mtu, Uislamu ni dini.
Yesu ni njia.
Yesu ni mtu.
Yesu ni njia ambaye ni dini yetu sisi.
Ngoja kwanza, na Yesu sasa hivi yuko wapi?
Yesu yuko mbinguni.
Maana yake dini yenu iko wapi?
Dini yetu inatoka mbinguni.
Sio kutoka.
Ilikuja kutoka mbinguni ikarudi.
Ngoja kwanza, Mariamu alikuwa na dini?
Mariamu mamake Yesu ambaye ni Mariamu.
Alikuwa na dini?
Mariamu hakuwa na dini. Hakuna mahali imeelezea katika Biblia.
Kumbe Mariamu amebeba dini kwa tumbo, lakini yeye hana nini?
Yesu ndiye dini.
Ngoja, nataka utueleze vizuri. Kumbe Mariamu amebeba dini kwa nini?
Kwa tumbo.
Kumbe dini yenu kuna wakati ilikuwa kwa tu.
Wakati ambapo ilikuwa inafanyika mwili.
Kumbe dini yenu mkiabudu wakati wa Mariamu, watu waliokuwa wanaabudu tumbo ya Maria.
Unajua wewe unazungumzia mwili ambaye ni mwili wa Kristo. Lakini sasa ukizungumzia Yesu ambaye ni roho, ambaye ni dini. Hebu nipe 1:15 Wakolosai.
Ngoja kuna Wakolosai, hebu msomee.
Wacha nipe kwanza mwelekeo. Yes.
Alafu mimi nimeshangaa sana. Yaani Yesu, na ndio nawaambia Waislamu mchunge sana. Yaani Yesu zamani alikuwa mtoto wa Mungu. Saa hii Wakristo wamemuita yeye ndio dini. Yaani hakuna dini, maanake Musa hakuwa na dini, Ibrahimu hakuwa na dini, wale wengine hawakuwa na dini, hata mamake Mariamu hana dini kwa sababu dini imezaliwa juzi juzi. Safiri chacha mnimalizie.
Wakolosai moja ngapi?
1:15. Alafu dini yao ilikuwa imekufa.
Alafu dini ilikufa siku tatu, eh? Yaani dini ilikuwa ni marehemu siku tatu. Na saa hii duniani hiyo dini haiko, imegura, imeenda mbinguni.
Haiko hapa. Naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Mpe microphone.
So hapa inazungumzia Yesu ambaye ni mzaliwa wa kwanza. So hebu niambie, kabla dunia ijawapo, yeye ni mzaliwa wa kwanza na alikuwepo. So inamaanisha yeye ndio dini, alikuwepo tangu mwanzo.
Hiyo ni uongo. Rudia hiyo aya kwanza ya uongo. Rudia vizuri.
1:14. 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza.
Mpe microphone. Mzaliwa wa nani aliyemzaa?
Wa kwanza Mwenyezi Mungu
Kwani Mungu anazaa?
kabisa.
Ala, si unaona sasa? Kumbe Mungu wenu anazaa. Alizalishwa na nani huyo?
Yakobo, twende Yakobo 1:10, Yakobo 1:18.
Ngoja kwanza, tunaenda huko Yakobo. Kumbe Mungu alizaa Yesu na Mariamu akazaa nani?
Kabisa. Wakati Yesu alikuwa anafanyika mwili, Mariamu akamzaa.
Au kumbe Mungu yeye alizaa kwingine.
Alizaa Yesu akiwa roho.
Au kumbe Mungu wenu kuzaa na zanga roho, sio kuumba, anaumba roho.
Twende hapo Yakobo 2:18.
Twende. Kumbe huyu ana elimu nyingine. Kumbe Mungu wao ni kuzaa na zanga roho.
Na alizaliwa wapi?
Na akatuonyesha anajifunguanga wapi maternity hiyo ya Mungu wetu.
Ni Shalom, ni Shalom mama.
Sasa baba najua mahali anaenda. Sasa nimalizie, muda nao nakimbia hapa. Wallahi Waislamu nasema alhamdulillah kwa kuwa Muislamu. Hebu imagine nilikuwa kama huyu. Yaani nasema ati Mungu anazaa. Yaani wewe unapatana na Mungu kwa maternity. Wewe umeenda kujifungua na Mungu naye ameenda kujifungua. 1:17 Yakobo anataka.
1:18.
1:18.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hayo mnajua.
Mpe microphone.
Ya Yesu, Mungu alituzaa pamoja na Yesu.
Yasema pamoja na Yesu. We muongo unaongeza.
Hapana,
Rudia, no, rudia andiko. Rudia andiko ya Biblia. Huyu ni wale wanaambiwa usiongeze wala usitoatoe, kazi yake tu anaongeza. Ni utaongezwa mapigo. Rudia andiko tena pole pole asikie.
Summun bukmun umyun. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Kwa kupenda kwake Mpe microphone. Tuwe limbuko wa nini?
Metoa andiko.
Ongea.
Mwenyezi Mungu anazaa, lakini sio kama mwanamke, anazaa kwa neno. Anasema iwe na inakuwa, kama vile mwanzo alivyokuwa akiumba ulimwengu, alisema na iwe na ikakuwa. Akasema Yesu awepo na akawa. Hivyo ndio venye Mwenyezi Mungu anazaa kabisa
Asa, wala sina tatizo. Tuwe limbuko la nini?
la viumbe vyake
Kumbe sisi, mimi na wewe na Yesu ni viumbe wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu kiumbe cha nani?
Yesu ni yote katika yote
Yaani wewe unakataa Biblia tena. Biblia imesema ametuzaa kwa neno lake tuwe limbuko wa viumbe
vya Mwenyezi Mungu,
Asante. Na ukasema Yesu ameumbwa kwa neno la Mungu. Kumbe Yesu ni kiumbe cha nani?
ya cha Mwenyezi Mungu tangu mwanzo.
Tulia. Na wewe
Unajua Yesu na sisi tuko tofauti
ngoja, tofauti tunalete. Mungu wenu anajua miaka milioni 5 nini kitakuwa.
kabisa.
Asante. Mungu akiumba Adam alikuwa anajua mimi nitazaliwa Kenya.
Anajua
Kumbe kwa Mungu nilikuwa.
ulikuwa
Asante. Na Yesu kwa Mungu alikuwa.
alikuwepo,
Kumbe mimi na Yesu ni viumbe wa nani?
lakini wewe sio mzaliwa wa kwanza.
Kabisa, kabisa. Mpe huyu, mpe huyu. Asante sana. Mpe huyu, mpe huyu. Wewe ngoja kwanza, msomaji. Kabisa, mimi sio ngoja, naona Wakristo msije mkamnini.
Tulieni wewe.
Atulie vizuri. Hajaangusha kabisa, ataangusha tu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza na hakuna mtu anaweza kataa. Kwa nini? Kwa sababu Mariamu firstborn wake ni Yesu. Mimi kwetu ni watatu. Nini? Yesu ni firstborn wa Mariamu. Qur'ani 4:171. Chao cha wewe.
471.
Kumbe Wakristo wazuri hivi.
471.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa mnamuona huyu?
Bismillahir rahmanir rahim. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni
Yesu mtoto wa Mariamu. Yesu ni mtume wa Mungu na ni kiumbe
kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu,
Na aliyempelekea Mariamu, malizia baba.
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
Yesu ni roho ilitoka kwake Mwenyezi Mungu.
kama roho nyingine.
Hata roho yangu ilitoka kwa Mungu, ya Yesu ilitoka kwa Mungu, kwa sababu sisi ni viumbe wa nani? Wa Mungu. Yesu ni kiumbe cha Mungu. 18:18 Mwanzo baba. Nimwingilie hiyo swali hapo.
18 18
Mwanzo. Chacha kwe. Alana na jana iko karibu. 18:18 Mwanzo. Asante.
18 18.
Kumbe msakubali Yesu ametoka kwa Mungu na sisi hatujatoka kwa shetani, tumetoka kwa Mungu. Sisi na Yesu wote binadamu, lakini Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu na Yesu sio dini. 18:18 Mwanzo. Wewe sikiza, ikiwa
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu
Ibrahimu atakuwa taifa kuu tena hodari.
hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe.
Kwa nini? Kwa maana huyu Ibrahimu kesho mapema. Kesho mapema ukuje mapema sana. Kesho saa 10 kamili tunaanza hapa. Saa 10 kamili tunamalizia tukisema hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.